Hello, habari zenu tena ndugu wapenzi watazamaji. Karibuni tena kwenye channel hii, na bila kupoteza muda leo naenda kukuonyesha jinsi ya kuwaunganisha watu ambao wamepiga picha zao kwenye mazingira tofauti, alafu nikawaweka kwenye mazingira tofauti ambao hawajawahi kupigia picha. So leo na picha moja wapo hapa, picha ya kwanza hii hapa Diamond Platinumz, nitaikata kwa sababu simtaki huyu mtu. Alafu nitachukua picha nyingine ambayo ni hii hapa Mange Kimambi, nitawaweka pamoja. So twende pamoja tukaangalie jinsi mambo yanavyoenda. Picha ya kwanza naenda kuikata ni hii ya Diamond. So utaizoom kidogo, alafu utaenda kwenye quick selection tool, utaichukua, utaibonyeza, alafu utaanza kubonyeza maeneo yote ambapo amesimama Diamond, utaona yanakuwa select. So quick selection tool inatusaidia kucopy maeneo yote hii picha tu ya Diamond. Hakikisha una select maeneo yote ambayo ni mazuri ambapo amesimama Diamond, na usikosee, sababu ukikosea haitakuwa nzuri wala haitaonekana reality. So hakikisha unaenda nayo sawa. Then ukishaona kawa selected, na kama unataka kujua kama picha imekuwa selected vizuri, utakuja kwenye pale pale kwenye selection tool, alafu utaibonyeza, and then utaangalia, utakuja hapa juu utakuta pameandikwa refine edge. So utaona kawa selected, na ukitaka utaenda kubonyeza sehemu nyeusi hapa juu ili uangalie kama kawa selected vizuri. And then ukiona inaridhisha, utaanza kufanya adjustments kwenye smooth, utaiongeza kidogo. Hizi hatutazitumia, tutatumia shift edge.
Naona imekaa vizuri, then utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, tunaichukua hii picha tuipeleke ambapo ni mazingira tofauti. So nitaishusha chini kidogo. Lakini kitu kimoja kabla sijamleta hapa, kwa sababu nataka nimlete hapa. Lakini kitu kimoja kabla sijamleta hapa, unaweza ukatumia njia nyingine. Maybe aliposimama Mange au aliposimama mtu huyu, nikizoom vizuri utaiona. Unaweza ukaichukua hii picha ukaileta hapa. Kwa mfano, labda nitaichukua hii and then nitaileta hapa. Unaona? Baada ya kuileta hapo, unaweza ukaifanyia adjustment uonekane wamesimama pamoja. So utaanza kuiongeza ongeza, utaiongeza mpaka uhakikishe kwamba wamekaa pamoja, na ukiona imekaa vibaya utabadilishana hizi background. Hizi layer hapa chini utazibadilisha, ya juu itaenda chini, ya chini itaenda juu. Unaweza ukafanya vyovyote unavyotaka mpaka uhakikishe kwamba anakaa sawa. Lakini lengo langu leo sio kuwaweka hivi. Lengo langu ni kuwaweka kwenye mazingira tofauti ambayo hawakuwahi kupigia picha. So unaweza ukamwacha hivi au ukampeleka sehemu ambapo nilikuwa nataka. So nampeleka kwenye mazingira tofauti ambayo ndo haya hapa. Nitaishusha chini kidogo, alafu nitamleta hapa. Baada ya kumleta hapa nitairudisha, then nitaanza kuifanyia adjustment. Unaona? Utaifanyia adjustment ikikubali, na kama unaona bado haijakubali unaendelea kuifanyia adjustment, utaendelea kuirefusha au kuifupisha mpaka iwe size unayoitaka. So unaweza kumrudisha nyuma hivi. Umeona kama hivyo. So baada ya hapo, hivi ndio jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha background. Lakini lengo langu leo ni kuunganisha watu wawili. So nimekufundisha kitu kingine ambacho ni kubadilisha background. Unamuona Diamond amekaa sehemu nyingine. But tunaenda kwa Mange Kimambi, ile ambayo ipo nayo Diamond tutaifuta hapa. Alafu tutaenda kumselect kama tulivyofanya kwa Diamond.
Select maeneo yote mpaka uhakikishe kwamba amekaa vizuri. Na kwa muda huu naona kama tayari, lakini kama utaona bado utaendelea kuifanyia adjustment. See? Baada ya hapo, kama nilivyokuonyesha mwanzo kwenye picha, utaenda kwenye refine edge. Turudi kwanza hapa kwenye quick selection tool, alafu utaenda kwenye refine edge uangalie kama picha imekaa vizuri. Unaona kuna mkono umekatwa hapa, so inabidi turudishe. Then utaenda kwenye refine edge again, utaona umerudi. Kitu tunachoenda kukifanya hapa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunamtoa huyu mtu hapa na tuna adjust ili tupeleke pale ambapo tumemweka mtu wa kwanza. So uta refine edge kwanza, utai adjust uangalie jinsi ilivyokaa, utai zoom out kidogo and then utakuja kwenye quick selection tool, utakuja kwenye refine edge, then hapa unaona kuna vitu hajakaa sawa, so tutaenda kufanya smoothness, tutaiongeza. Baada ya kuongeza smooth, tutaenda kushift edge kama kawaida, kama kwenye picha ya kwanza, and then tutabonyeza okay. Hapo atakuwa amekaa vizuri, alafu tutaishusha chini picha kidogo, then tunaenda kumweka hapa alipo mwenzie. So utaenda kwenye move tool, alafu utamshika utamleta alipo. Yeah. So unaona eh? Yeah. Hapa maeneo fulani haya, sijui nani ni mrefu hapa, but I will try to make it better.
Naam. Tuendelee kuadjust mpaka uone inakaa vizuri. Alafu utabonyeza tiki. Yes, naona kama kuna some transformation. Utaangalia kwenye miguu, utaangalia sehemu zote ambazo zinaweza zikawa na matatizo, lakini naona kama ipo sawa. Yes. Naam, hivyo ndo jinsi unavyoweza kuwaweka watu kwenye mazingira tofauti, na hiyo ni njia rahisi sana nimekuonyesha. So unaweza ukaendelea kufanya mazoezi kwenye picha mbalimbali mpaka ukaiona imekaa sawa kama hii. Asante sana kwa kila anayeendelea kusupport, kwa kila anayeendelea kuangalia videos ambazo na upload kila siku, na kuhakikishia lengo langu ni kukufanya uburudike na ujifunze mambo mbalimbali ambayo pengine ulikuwa hauyajui. Okay, asante sana.